Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Ndugu zangu wapendwa, karibuni kuadhimishe Dominika ya 27 ya mwaka A wa Kanisa. Tunakutanika pamoja mbele ya Mungu kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie na kutubariki katika shughuli zetu, lakini vile vile tunajiweka chini ya maongozi yake ili katika ibada hii pamoja na sadaka hii takatifu tunayomtolea Mwenyezi Mungu atusaidie tuendelee kulielewa neno lake na kuliishi vema, ili tuendelee kuwa mashahidi wa Kristo katika maisha yetu. Pamoja na nia mbalimbali tulizokuwa nazo katika siku hii ya leo, ili dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Kristu, Kristu, utuhurumie. Kristu, Kristu, utuhurumie. Ewe Kristu, ewe Kristu, ewe Kristu, ewe Kristu, ewe Kristu, ewe Kristu, utuhurumie, utuhurumie, Kristu, utuhurumie. Ewe Kristu, ewe Kristu, ewe Kristu, ewe Kristu, ewe Kristu, ewe Kristu, utuhurumie, utuhurumie, Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie, Kristo, Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie, utuhurumie, Kristo utuhurumie. Bwana, Bwana, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, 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 Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. Bwana, Bwana, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, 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 Bwana
Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, unatujalia kwa wema wako mkuu mema mengi kupita yale tunayoomba na kutamani. Utushushie huruma yako, utusamehe makosa yanayotuletea hofu moyoni, utuongeze na hayo tusiyothubutu kuomba. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo la kwanza. Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 7. Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Na sasa, enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasii, Kati ya mimi na shamba langu la mizabibu, je, ni kazi gani aliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa; nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa. Nami nitaliharibu, wala halitapogolewa wala kulimwa. Bali litamea mbigili na miiba, nami nitayaamuru mawingu yasinye mvua juu yake. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, na kumbe aliona dhuluma. Alitumaini kuona haki, na kumbe alisikia kilio. Neno la Bwana.
Ulileta mzabibu kutoka Misri, ukawafukuza mataifa, ukaupanda. Nao uliyaeneza matawi yake hata baharini, na vichipukizi vyake hata kunako mto. Kwa nini umezibomoa kuta zake, wakachuma wote wapitao njiani? Nguruwe wa msituni wana uharibu, na hayawani wa kondeni wanautafuna. Ee Mungu wa majeshi, tunakusihi urudi, utazame toka juu uone, uliujilie mzabibu huu na mche ule ulioupanda kwa mkono wako wa kuume. Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma, utuhuishe nasi tutaliita jina lako. Ee Bwana Mungu wa majeshi, uturudishe, uangazishe uso wako, nasi tutaona
Somo la pili. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi, sura ya 4 aya ya 6 hadi ya 9. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Neno la Bwana.
Awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wakuu wa makuhani na wazee wa watu, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga, na huyu wakamuua, na huyu wakampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanawe kwao, akisema, watamstahi mwanangu.
Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue, tuutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mzabibu, wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni? Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Neno la Bwana. Ndugu zangu, Dominika hii ya 27 ya mwaka wa Kanisa, somo la kwanza na somo la Injili kama yanafanana kwa namna ambavyo kiini cha mifano inayotolewa katika masomo hayo ilivyo, yote yanazungumzia juu ya mfano ambayo inahusu hasa shamba la mizabibu. Kuna utofauti kidogo, lakini pia kuna ufanano pia kati ya masomo hayo, japo yote yanazungumzia mfano unaozungukia katika habari ya shamba la mizabibu na mkulima na matunda na mengineyo, lakini utofauti wake unakuja hasa katika msisitizo ambao somo la kwanza unakuja nalo, lakini pia na msisitizo ambao somo la Injili unaweka mbele yetu. Katika somo la kwanza tunasikia habari hiyo ya huyo mtu ambaye alikuwa na shamba lake la mizabibu, na yeye tunaambiwa aliweza kufanya kila ambacho aliweza kukifanya ili kuweza kulifanya shamba lake la mizabibu liweze kuwa safi, liweze kuzaa matunda na liweze kumletea yale ambayo anategemea yeye mwenyewe. Mkulima huyu anaandaa shamba lake vizuri kabisa, kila ambacho kinahitajika kukifanya anakifanya. Alafu mategemeo yake mwishoni ni kwamba aweze kuja kupata matunda mazuri katika shamba lake. Lakini tofauti ni kwamba hapo mwisho anapokuja kuona sasa matunda yanayotokana na shamba lake la mizabibu ambayo aliliandaa vizuri, ambayo aliweka na mbegu njema na alifanya kila kinachohitajika katika utaratibu ulio sahihi kabisa, anakuja kuona kwamba matunda yanayotoka katika shamba lake la mizabibu si mizabibu safi au sio matunda mazuri, bali ni zabibu mwitu. Tofauti kabisa na kile ambacho alikuwa amekitegemea. Ni kama vile ambavyo hata wewe au mimi au mtu mwingine yeyote unapokuwa na kitu unakifanya, kama ni mkulima unalima shamba au kama una project fulani unaifanya nzuri na unategemea kwamba katika shughuli hiyo utapata mambo yaliyo mazuri na mema, alafu baadaye unakuja kukuta matokeo yake ni tofauti kabisa na kile ambacho ulikitegemea. Sasa ndicho hasa kinachoonekana katika somo hili la kwanza. Kwa mkulima huyu mategemeo yake alikuwa nipate zabibu safi, lakini anakuja kupata zabibu mwitu ambazo hazifai na wala hatawezi kuzitumia katika maisha yake. Huo ndio msisitizo katika somo hili la kwanza. Shamba la mizabibu mizuri inapandwa, lakini badala ya kuzaa matunda mema, zabibu njema, inazaa zabibu mwitu. Na mkulima huyu anasema katika maneno ya Nabii Isaya kwamba ni kitu gani ambacho hakuweza kukifanya ambacho angetakiwa kukifanya ili kuweza kuhakikisha anapata matunda mema. Anasema kila kitu alikifanya vema. Somo hili linaonyesha jinsi ambavyo taifa la Israeli katika nyakati hizo lilivyokuwa linapendwa na lilivyoandaliwa vema na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na Mungu akitegemea kwamba katika kufanya hivyo basi watu hawa ambao wako katika maongozi yake waweze kuwa ni watu wanaoleta matunda mema na kuzaa maisha ya utakatifu na matendo mema kwa wengine. Lakini tofauti na mategemeo hayo, taifa hili ndani ya watu wake kaonekana Si basi matendo mema, wala si amani, wala si furaha, wala si utulivu katika maisha ya watu, bali ikawa ni matendo mabaya, ikawa ni kukosa haki, ikawa ni kukosesha watu amani, ni kuwafanya watu waweze kuwa na maisha ya vilio kila siku. Na somo hili sasa ukitizama na ukitaka kulitafakari vizuri katika nyakati zetu, nafanana pia na namna ambavyo Mwenyezi Mungu anaonesha kujali na kutenda yote yanayohitajika katika wema wa ajabu kwa watu wake. Tunapozungumzia shamba la mazabibu, tunaelekezwa kwamba shamba hili mfano wake ndio wale watu wa Mungu. Katika Agano la Kale walikuwa ni wana wa Israeli, taifa ambalo lilikuwa wameliteua. Lakini katika nyakati zetu tunazungumzia juu ya Agano Jipya la Mungu ambao ndio sisi wa Kristo, ndio sisi tunamfuasa Yesu Kristo Bwana wetu, kwamba sisi tunafananishwa na jitihada zake Mwenyezi Mungu za kutuandaa kuweka katika shamba lake na kuweka katika shamba lake hilo mizabibu safi, ili tuweze kuzaa matendo mema yanayompendeza, tuweze kuzaa amani, tuweze kuzaa furaha, tuweze kuzaa msamaha, tuweze kuzaa maisha ya toba na kila kitu chema. Lakini uhalisia huu ambao unaonekana katika somo hili la kwanza nao pia unajitokeza katika maisha yetu ya kila siku. Badala ya kuweza kuona kati ya Wakristo, wakati wa wafuasi wa Kristo kuna upendo, kuna amani, kuna furaha, kuna msamaha katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika mitaa yetu, tunaona zabibu ambazo tunazizaa sisi ambao tu katika shamba la Bwana, na sisi ambao tu mizabibu ambayo ilikuwa ni mema iliyopandwa kwa ubatizo wetu, tunakuwa na matendo yanayofanana na zabibu mwitu. Tofauti kabisa na kile ambacho tunategemewa katika shamba la mizabibu la Bwana. Somo hili linatupa changamoto nasi kuweza kutafakari ni namna gani katika maisha yetu nasi tunafanana na mfano huu ambao tunausikia katika somo la kwanza. Tunapaswa kuwa watu ambao tunazaa zabibu safi Kristo. Tunapaswa kuonekana hivyo kwamba matendo yetu yaweze kuwa ni matendo mema, huruma, ya msamaha, ya upendo, ya amani. Tofauti na hapo tunafanana na matunda yale ambayo ni zabibu mwitu. Sasa Ukristo wetu usiendane au usifanane na mazao yale ya matunda ya zabibu mwitu, hapana, bali tufanane hasa na zabibu njema. Tunafanyaje sasa kufanya hivyo? Ndio maana basi tunaalikwa katika somo hili kujitafakari na kurudi katika msingi huo, ili kwamba shamba la Bwana la mizabibu ambao analipenda na anahudumia na ambalo kila kitu kimo katika shamba lake, katika kanisa lake, kama ni neema, kama ni misaada yote tunayohitaji kuweza kuishi maisha ya utakatifu, kila kitu kipo. Basi tutumie hayo tuweze kweli kudhihirisha utakatifu wa Mungu na wema wa jitihada zake. Msifu Yesu Kristo. Na tofauti kidogo na mfano huu na somo hili la kwanza, somo la Injili linalozungumzia vile vile kuhusu shamba la mizabibu, lakini lenyewe halikazi katika matendo, katika matunda au mazao au mizabibu mwitu ambazo mkulima huyu alikuwa ametegemea. Hapana. Katika Injili Kristo anaeleza mfano kama huu, lakini anasisitiza hasa kwa wale watu ambao alikuwa amewapa kazi ya kuweza kulitunza hilo shamba la mizabibu. Somo la kwanza tunaona anasisitiza katika matunda au katika mazao yale ambayo yanapatikana katika lile shamba ambalo alikuwa amelihudumia na amelijali na ameliwekea kila kitu. Lakini katika Injili Kristo anasema kuna mtu alikuwa na shamba la mzabibu akaliandaa safi kabisa kama tulivyosikia katika somo la kwanza, lakini baadaye akawapa watu wengine waweze kulitunza. Alafu baadaye matunda yanapo sasa timia, mavuno yale sasa yanapokuwa sasa tayari, Kristo anasema bwana huyu akawatuma watumwa wake waende wakachukue mazao katika shamba lake. Sasa msisitizo unakuja katika Injili, wale watu ambao walikuwa wamepewa jukumu la kutunza ile shamba la mizabibu, sasa namna ambavyo wanapokea au wanamrejeshea bwana wao wa shamba kile ambacho walikuwa wamekifanyia kazi. Ndio tunasikia sasa jinsi ambavyo wale watumwa ambao bwana alikuwa amewatuma wanapokwenda, hawa ambao walikuwa wamepewa shamba waweze kulitunza na kulihudumia, wanawaua, sema akawaua, wengine wakawapiga kwa mawe. Sababu bwana akatuma tena watumwa wengine baada ya kusikia kwamba ile kundi la kwanza lilitendewa vibaya, lakini nao pia wakawafanyia vile vile. Na hatimaye anasema bwana yule wa shamba sasa akaamua kwamba kama nimetuma watumwa wangu wote na wametendwa vibaya, wameuawa, wamefukuzwa, wamekataliwa, labda nikimtuma mwanangu huyu kwamba sasa huyu ni mtoto wangu, wakimuona wataogopa na watakuwa tayari kuweza kumletea Matunda au mazao yake anayoyatamani. Lakini tofauti ni kwamba hawa watu utasikia walipoona anakuja yule mtoto kabisa mwenyewe wa shamba, wa mwenye shamba, tena wakasema huyu ndiye mrithi mwenyewe huyu. Yaani kama vile ambavyo walikuwa haogopi watumwa wake, akasema sasa na huyu hapa apiti hapa. Wakamtenda vile vile, wakampiga, wakamuua, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu. Na Kristo anaeleza mfano huu akiongea na wazee wale wa makuhani wale wakuu makuhani na wazee wa watu ambao toka mwanzo katika utume wake walikuwa ni watu ambao walikuwa wanapinga, hawakuwa wanaendana na mpango wake na ufunuo wa Mungu ambao ulikuwa unaonekana katika Kristo Bwana wetu. Sasa anasema katika mfano kama huu, hawa watu ambao walikuwa wamepewa jukumu hili na hawakuweza kumrudishia Bwana wao si tu mazao yale ambayo walipaswa kumrudishia, lakini vile vile hata wakawapiga na kuwaua wale ambao Bwana alikuwa amewatuma waweze kwenda kuchukua mazao yake. Kristo anauliza sasa, katika hali kama hii Bwana huyo atakapokuja atawatenda nini watu kama hao? Na hawa wazee wanajibu kwamba katika hali kama hiyo kibinadamu kabisa, ukiona matokeo yake ni hayo katika jitihada zako, nasema hao watakuja kuwapiga wale ambao walikuwa ni wabaya na watawateketeza, na hivyo mwisho wao utakuwa ni mbaya. Basi ndipo Kristo sasa anawafunua macho yao na kuambia mfano huu ambao alikuwa anawaambia unafanana na kile ambacho wao wenyewe walikuwa wanakitenda. Kama Mungu alikuwa ameandaa taifa lake na kama akawajalia hawa wakuu wa makuhani na wazee waweze kutunza shamba lake la mizabibu, waweze kuongoza watu wake vizuri kwa ajili ya kuja kumpokea Masiha, lakini vile vile kwa ajili ya kuingia katika maisha ya uzima wa milele zaidi katika ufunuo mpya wa Agano Jipya. Na wao hawakuweza kutenda mambo hayo vizuri. Kwanza hawakuweza kutoa matunda ambayo anastahili, lakini zaidi sana hata Mungu alivyokuwa anajaribu kuwaletea mitume na manabii kuwaongoza na kuelekeza katika maisha ya utakatifu wao, hawakuwapokea, wapiga kwa mawe wakawaua. Na hata anapokuja mwenyewe mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikuwa ni mwenyewe, hasema hata hao huyo naye wakampiga kwa mawe na wakamuua. Anawaambia kile ambacho wameweza kusema wao wenyewe kwamba ndicho Bwana atakachowatenda hawa watumishi wabaya, vile vile ndicho ambacho Mungu katika haki yake ya pekee ya ajabu atakuja kuwatenda, kwamba sasa atatoa shamba lake, atawapa watu wengine, na wao ambao walikuwa wamewapa akitegemea wataweza kumzalia matunda hawakuweza kufanya hivyo, atawapa wengine ili waweze kumletea matunda yenye kumpendeza. Na hivyo ufalme wake nasema ukaondolewa kati yao na kupewa wengine. Ilikuwa ni kama kuwapa tahadhari au kuwapa ujumbe kwamba Mungu mpango wake unapaswa kuendana na yale malengo ambayo yeye mwenyewe anakuwa nayo, na hasa hasa katika majukumu makubwa ambayo alikuwa amewapa hawa viongozi wa wana wa Israeli. Katika mfano huu unaweza kuona kwa upande mwingine jinsi ambavyo wale ambao tumepewa madaraka mbalimbali au tumepewa majukumu mbalimbali katika maisha yetu, katika nyakati au katika nafasi mbalimbali, tunapokuwa na jukumu kubwa hasa la kuweza kutekeleza jambo jema kadiri ya mpango wake Mwenyezi Mungu. Na tunaposhindwa kufanya hivyo, basi tunakuwa tunamkosea Mungu, lakini zaidi sana tunakuwa tunaingia katika hali ambayo Mungu mwenyewe atakapopokea, atakapoona mienendo yetu na uelekeo huu ambao unakuwa kinyume chake, atakapokuwa tayari hata kuacha mpango wake na kuwapa wengine. Kanisa linapokea ujumbe kama huu katika siku ya leo kwa namna ya ndani zaidi, ili kwamba kile ambacho tunakiona ambacho Kristo aliweza kuzungumzia katika mfano huu mbele ya hawa wakuu wa makuhani na wazee wa watu, kile ambacho Kristo alikiona na akikizungumzia, basi vile vile kitupe pia nafasi ya kujifunza sisi katika nafasi zetu, kila mmoja katika nafasi yake, katika uongozi ambao anakuwa nao ndani ya kanisa, kuweza kuwajibika vema na hasa kutimiza mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kutenda kile ambacho kinampendeza Mungu, ili kwamba anapokuja kutaka kupata sasa matokeo ya shughuli zetu au nafasi ambayo ametujalia, kama ni mzazi, kama ni kiongozi wa kanisa, kama ni mwalimu, kama ni mtu yoyote katika nafasi yoyote, tuweze kweli kuonesha kwamba tulithamini na tuliweza kuenenda katika miongozo yake yeye mwenyewe. Natupa Tahadhari hiyo inatupa pia na mwanga huu kwamba katika kutimiza majukumu yetu mbalimbali tutambue kwamba tumepewa jukumu hilo na Mungu mwenyewe, na kwamba tunaalikwa kusikiliza maongozi yake, kusikiliza neno lake ambalo linatuongoza, na hatimaye pia kuenenda hasa katika kumpokea Kristo Bwana wetu, ili kile kilicho chake kiweze kumrudia Mungu daima. Na katika kufanya hivyo basi, ndugu zangu, tunaalikwa ili tuweze kufanana na mfano wa somo la kwanza la kuwa shamba la mzabibu unaotoa zabibu njema, la kutoa matunda mazuri ya utakatifu, matunda mema, maisha ya fadhila, na ili kwamba tuweze pia katika nafasi kama hii ya somo la Injili kufanana na wale ambao walikuwa wamepewa kazi ya kuweza kuhudumia shamba la mzabibu vizuri, lazima tujikite katika msingi mmoja ambao ndio Kristo mwenyewe Bwana wetu, ambaye anakuwa ishara ya umoja na upendo na nguvu na kila kilichochema katika kuyatenda mambo ya Mungu mwenyewe. Ndio maana somo la pili Paulo anasema kama kuna jambo lolote ambalo lililo jema, zuri, la amani, la furaha, lenye kumpendeza Mungu, basi yote hayo tunapaswa kulifanya katika Kristo, na katika kufanya hivyo ndipo tutaweza kuwa ule kufanana na ule mche mwema wenye kuzaa matunda mazuri. Lakini vile vile ndipo katika Kristo mwenyewe tunakapoweza kuwa ni watumishi wema ambao tuko tayari kutoa matunda yanayompendeza Mungu na kupendeza kanisa, na ambayo pia yatakuwa ni sehemu ya kuonesha uhalisia au ushuhuda wa kile ambacho tunaalikwa kukifanya sisi kama Wakristo katika taifa lake na katika nyakati zetu. Mungu Mwenyezi aendelee kutuimarisha katika ibada hii na katika kusikiza masomo yake na katika neno lake, ili sisi daima ambao tunafananishwa na miche ya mizabibu tuweze kweli kuwa ni zabibu njema yenye kumpendeza Mungu na yenye kupendeza kanisa na watu wote wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristu. Sasa tusimame na tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tukitambua kwamba tunaendelea na novena yetu sisi parokiani, tuimbe sasa wimbo wa Roho Mtakatifu, kifanya novena kwa siku ya tatu.
Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Kwa maombezi ya Bikira Maria Mama Rozari Takatifu, tunawaombea viongozi wetu wa dini, Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadri, mashemasi, watawa wa kike na wa kiume. Wajalie nguvu na afya njema ili waweze kutuongoza katika njia ikupendezayo wewe, e Bwana. Kwa ajili ya novena, e Mungu Baba Mwenyezi, tunaiombea nchi yetu ya Tanzania umoja, amani na upendo kuelekea uchaguzi mkuu ili uweze kukamilika kwa amani, e Bwana. E Mungu Baba Mwenyezi, tunaziombea jumuiya zote za parokia yetu moyo wa sala, umoja na mshikamano ili tuweze kumaliza ujenzi wa kanisa, e Bwana. E Mungu Baba Mwenyezi, tunaomba hekima ili tuweze kutumia vyema vipawa vyetu kwa familia na kanisa ili zabibu njema iliyopandwa ndani ya mioyo iweze kustawi, e Bwana. E Bikira Maria, salama ya wagonjwa, tunawaombea wagonjwa wote waliopo hospitalini na majumbani. Bariki dawa wanazozitumia ili waweze kupokea uponyaji, e Bwana. E Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea ndugu zetu marehemu wanaoteseka toharani, uwasamehe makosa yao ili waweze kufurahi na watakatifu wako mbinguni, e Bwana. Na kila mmoja aongeze ombi lake binafsi. E Bwana.
E Mungu masikio na macho yetu ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunaomba uzipokee sadaka zilizowekwa kwa amri yako, upende kutujaza neema za ukombozi wako kwa mafumbo haya matakatifu tunayoadhimisha kwa mujibu wa utumishi wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kwa kuwahurumia wanadamu makosa yao, alikubali kuzaliwa na bikira. Yeye akisha kuteswa msalabani, alituokoa na mauti isiyo na mwisho, na kwa kufufuka katika wafu alitujalia uzima wa milele. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia kweli kweli zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni.
Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu Unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristu Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
Usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tena ni mfalme, umejinyenyekeza kwa wadogo sisi, ulishuka kwetu, ukawa na sisi, ukabaki kwetu daima katika Ekaristi. Asante Yesu, haleluya, kwa wema wako, haleluya. Asante Yesu, asante sana, kujikana haleluya, kukawa chakula. Asante Yesu, asante, kujikana haleluya, kinywaji cha Roho. Asante Yesu, asante.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, utujalie sakramenti hizi tulizopokea zizidi kutuburudisha na kutusitawisha, tupate kuwa na uzima wake yeye tuliyempokea. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu, eh. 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 Utukufu,